Mheshimiwa Kheri ametoa agizo hilo alipotembelea soko la Mwanakwerekwe pamoja na soko la Mombasa na kukagua eneo la dharura linalotarajiwa kutumika kwa wafanyabiashara wadogo, eneo la kiwanja cha Jitimai ya zamani Mwanakwerekwe. Aidha, amewaagiza uongozi wa soko la Mwanakwerekwe kuwaondoa wafanyabiashara wote waliopanga biashara zao sehemu zisizo rasmi pamoja na kusimamia uvaaji wa mask kwa wanaoingia katika soko hilo.
Msongamano bado hauridhishi. Bado vile vile masharti ya mtu kufanya biashara hapa iwe lazima avae barakoa. Mtu anayeingia sokoni avae barakoa.
Wanao na wengine wanayo.
Tumefahamiana sio? Otherwise msongamano hautakiwi uwepo.
Wakurugenzi wa manispaa ya Mjini na Magharibi B wameahidi kupanga utaratibu maalum utakaowasaidia wafanyabiashara kufanya shughuli zao bila usumbufu katika masoko hayo.
Lengo kubwa ni kuondosha misongamano. Tayari kama tunavyojua kwamba katika masoko yetu kuna misongamano mikubwa, na lazim tuhakikishe kwamba tunatekeleza maagizo ya serikali yanayotolewa, na vile vile kusikiliza vyombo vya habari namna gani vinatuambia swala zima la kuhakikisha kwamba vipi tunatakiwa tuwe katika mazingira yetu ya kazi.
Sisi kama Baraza la Manispaa tutajaribu vile vile kuona ni mazingira gani angalau hata kwa dharura kama mengine ambayo tushaanza kuiandaa kwa ajili ya kuondosha misongamano. Kwa hiyo nadhani hilo ni kubwa. Kilichobakia sasa hivi ni kuyafanyia kazi.
Nikiripoti Zuhura Mgeni wa ZBC.